Si ndio ukweli jamani? Wewe ndio kiongozi wa kwanza, na ndipo nikasema yastahili tukutane na tuongee pamoja. Mimi nawatakia kila laheri, kwa sababu kazi ambayo mmeanza sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, na yangu ilikuwa kuwahakikishia, mpango wangu wa leo ulikuwa kuwahakikishia ya kwamba mimi nitawaunga mkono na yale yote nitaweza kufanya nitafanya kuhakikisha ya kwamba tumerahisisha kazi yenu. Tulipata nafasi juzi kukutana na waheshimiwa wenzenu wabunge wa seneti, waheshimiwa wabunge la National Assembly, na tukaongea pamoja. Pia nikapata nafasi ya kukutana na viongozi wenu wa makaunti ambao ndio magavana wetu, na pia tukapata nafasi ya kuongea. Na mbele ya niende yale ambayo yametukujia jana, lazima kwanza niendelee na yale ambayo nilikuwa nimewaita tujadiliane, kwa sababu wenzangu, Kenya lazima iendelee. Hata tukiwa na hii mambo mengine, Kenya lazima iendelee. Na wakati tulikutana na wajumbe wa Senate na wa National Assembly na pia magavana, tulisema ya kwamba wajua, tuko sasa na historia, historia ya ugatuzi, historia ya katiba yetu mpya. Tumesoma, tumesoma, hatuna nafasi tena ya kusoma. Tumesoma, tumejua, and we have practically experienced those few years. So kwetu sisi ambao tumekaa hapa, hatuwezi kusema ya kwamba katiba ni new experience. Kuna wale ambao wametutangulia, si ni kweli? Kuna ma MCA wametutangulia, kuna wajumbe wametutangulia, kuna maseneta wametutangulia, si ni kweli? So hii ni nafasi nzuri sana yenu sisi nyinyi, kwa sababu mimi na mwenzangu hapa bado hiyo tutaongea baadaye, lakini nyinyi Wakenya wameamua na mko kazini pamoja na maseneta wenu, magavana wenu, pamoja na wajumbe wenu, mko tayari. Na tukasema ya kwamba sisi wote, na ndipo tumesema tuitane kama wana Jubilee, tumechaguliwa na ajenda moja. Hakuna ajenda ya Uhuru, hakuna ajenda ya governor, hakuna ajenda ya MCA, ni ajenda moja, kwa sababu these people represent, we represent the same people. Au namna gani wenzangu? Ya pili, kwa mvumo wa kwanza tukashinda na ugomvi ambaye hata mimi sielewi ulikuwa ugomvi wa nini. Oh, sijui kuna barabara ambayo ni A, sijui kuna barabara ambayo ni F. Oh, twende kotini, kotini hawa watu ambao wanafanya hiyo, ati watu waamue ni barabara gani itafanywa ni nani, ni daraja gani itajengwa ni nani. Jamani, unafikiri ya kwamba mwananchi yule ambao una represent anajali ya kwamba hiyo barabara itajengwa ni nani? Si haja yake ni barabara? Si haja yake ni maji? Si haja yake ni elimu? Si haja yake ni drainage itengenezwe? Jamani, ule Mkenya ambaye alikuchagua, ule Mkenya ambaye alichagua governor, ule Mkenya ambaye alichagua senator, Ule Mkenya ambaye alichagua mjumbe ni yule yule Mkenya ambaye analipa kodi. Hakuna mtu ya Mandago, hakuna. Ule mtu analipa kodi kwa Mandago Uasin Gishu ni yule mule Mkenya ambaye analipa kodi ya serikali ya kitaifa. Kweli ama si kweli? Si ni pesa zake? Jamani, kwa nini tushindane? Na ndipo tukasema mapema tukiwa na ndugu yangu William, wacheni tukutane kama wana Jubilee na tuseme, let us work together. Let us work together for the benefit of 40 million Kenyans. For the benefit of 40 million Kenyans. Na tukaomba wenzetu, nendeni mchague kiongozi wa Jubilee awe speaker wa Senate, ndio huyu Lusaka leo. Kiongozi ambaye sasa ako na experience ya kuwa governor, si ni kweli? Anajua shida zenu na tabu zenu, na ameongoza maseneta ambao pia wengine wenu mmekuwa pia magavana. Kweli ama sio kweli? Why can't we work together? Na ombi langu haswa kwa wanajubilee, sisi tumeamua ya kwamba kama serikali ya kitaifa tutafanya kazi hapa kwa hapa kupitisha kwa haraka mijadala mbalimbali ambayo inaungana na manifesto yetu kwa Senate na kwa bunge bila kushindana, ndio Wakenya waweze kuhudumiwa kwa haraka. Na mimi leo wenzangu, viongozi wa mashinani, the true representatives of the people at the grassroots, nyinyi MCAs, jamani, hata nyinyi shikeni mikono magavana wenu. Mwapigania nini? Wananchi wameamua. Kama ni ndugu yangu Lonyangapuo amechaguliwa na KANU, si wananchi wameamua? Sasa hata wewe kiongozi wa West Pokot, hata kama wewe ni Jubilee, si huyu ndio kiongozi yako? Kwa nini mpigane jamani? Muunge mkono aweze afanye kazi. Mulete spika ambaye atafanya kazi na yeye. Si ni namna hiyo wenzangu? Si namna hiyo? Hamna haja ya kupiga. Tunapigania nini? Kama ni ndugu yangu Nderitu huyu, basi wananchi wameamua independent. Watu wa Laikipia wengi walipigia Jubilee, si ni kweli? Wenzangu wa Laikipia, hata kama mko Jubilee, huyu ndio gavana ambaye wananchi wameamua jameni. Eh? Muunge mkono, eh? Mumchagulie spika ambaye atafanya kazi na yeye, mpitishe mambo yake, na yeye pia awaheshimu nyinyi ma MCA. Hao ni namna gani? Twagombania nini? Sisi wote ni wamoja au ni namna gani jamani? Eh? Mkienda sasa ati mmeanza ugomvi, oh, najua ule mimi sikuchagua, mimi huyu. Kwa sababu kati yenu kuna wajumbe wa KANU, kuna wajumbe wa independent, but we are all a Jubilee family. Can we not work together? Tafadhali, let us work together so that we can deliver for our people. Yeah? Nimeona wengi wenu, wengi wameenda nyumbani kwa sababu ya hii kujifanya kupigana, eh? Yasaidia nani? Eh? It doesn't help anybody. It doesn't help anybody. Na sisi kama familia ya Jubilee, yule Murkomen amesema hapa, sisi hatutawacha hata wale tulikuwa tunashindana na wao, wapatieni vyeo huko chache chache, kwani shida iko wapi? Eh? Wewe hata kama mlikuwa mnashindana patia watu wake waingie ndani, wote walikuwa Jubilee. Au namna gani? Si namna hiyo? Eh?
Ndugu yangu Marsabit 1, hata hawa wengine walikuwa Jubilee, wapatie vyeo huko, waingie, waingie, njoo tufanye kazi, kuja tuwe pamoja. Ndugu yangu Mandera, hata wewe unajua, unaelewa. Au namna gani jamani? Yeah, because they are all our people. Yeah? Tusione ya kwamba kuna mtu amepotea. Na hata sisi tukimaliza kazi yetu, wale wote wengine tutabeba huko, tuweke Jubilee, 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 hiyo namna hiyo. Au ni namna gani wenzangu? Na ndio kila mtu ajue ya kwamba we are a large family that leaves nobody behind. That leaves nobody behind. Sisi hatupigani, watu wa vita tunawajua. Lakini familia yetu ya Jubilee ni familia moja ambayo tunapendana, tunashindana, lakini bado tunapendana. Au namna gani wenzangu? Tumekubaliana haya? Mimi nawaomba, kwa sababu kutoka wiki ijayo mtaanza kazi ya kuapishwa, mtaanza kazi ya kuchagua maspika wenu. Mimi nawaomba tu, please don't fight with your governors. Work with them. Yeah? Work with them. Let us be partners to move forward the Jubilee agenda, to move forward our republic as one people. And I, working in very close collaboration with your governors, will do everything I can to ensure we support your work on the ground. Tumekubaliana wenzangu? Yeah. Na sasa mko na senator hapa pale, ile mambo ya mabishano kati ya maseneta na magavana, yeye atajua njia ya kutuliza. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tufanye kazi hii pamoja. Nawaomba sana. Haya, hiyo nimemaliza. Hiyo ndio nilikuwa nimewaalika tuongee, tujadiliane, na ndio tujipange wiki ijayo. Na nawaomba hata kama sasa tunaendelea na mambo mengine, nyinyi mrudi mashinani kwanza, mrekebishe na muanzishe serikali zenu za mashinani, na ndio kazi iweze kuendelea. Hatutaki kusikia sijui kaunti hii budget haijapitishwa, sijui kaunti hii haijafanyika. No. Swear yourselves in, chagueni maspika wenu, pitisheni budget. Tukienda Meru, Kiraitu ananiambia njoo nikuoneshe mpango ile, tuko hapa hapa, tunaenda, tuko na maji huko tunafanya, lakini tunataka serikali ya kitaifa ituongezee damu nyingine pale, sisi tunafanya namna hii, sisi tuna badala ya mashindano, si ni kweli? Asanteni. Sasa tuje yale ambayo yametukuta. Tuje yale ambayo yametukuta. Na tukija kwa haya, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru nyinyi na kuwashukuru Wakenya kwa amani. Na mimi wajua, wakati tulishinda wenzetu wakaanza huko kuleta furugu huko, mapigano, mabishano, mabishano, vita, kuchoma taa kwa barabara, kupiga watu, kuchoma manyumba ya watu. Mimi nataka niwashukuru wana Jubilee na Wakenya kwa jumla. Wakati tumeshindwa, sisi tumetulia, tumesema tutamshukuru Mwenyezi Mungu na tuko tayari kwa uamuzi wa koti hii hata kama hatukubaliani naye. I thank you for peace. You have shown that we are a party that not only believes in unity, that not only believes in Kenya, but believes in peace.
Sababu hawa tutawahudumia wao baadaye. Lakini kitu cha muhimu kwanza ni amani. Asanteni sana, kwa sababu bila nyinyi, kama mmoja wenu angeenda aanze kuhubiri huko shida taabu, si tungekuwa na taabu? Tumekuwa watulivu na tumesema tuheshimu sheria na tumesema tudumishe amani, na kwa sababu sisi chama chetu ni cha kitaifa, vile tumeonyeshwa hapa kwa introduction, sisi hatuna haja ya kupigana na kabila lolote, sisi hatuna haja ya kupigana na dini yeyote, because we are all represented here. One party. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru nyinyi na nawashukuru Wakenya. Na tuendelee kudumisha hiyo amani. Ya pili, kwa sababu nimesema ya kwamba hata kama tumeheshimu waamuzi, kuheshimu waamuzi sio kukubaliana na waamuzi. Tunaelewana? Sisi hatukubaliani na huo uamuzi. Na mimi nimeshangaa kwa sababu nafikiri Kenya ndio nchi ya kwanza duniani, nchi ya kwanza ambao watu wachache ambao hawazidi 6 na kati yao watatu au wanne wameamua ya kwamba hawa ndio wana uwezo kushinda wananchi milioni 15 ambao walijitokeza kwa amani, ambao waliamka mapema kupiga foleni waingize kura moja kwa moja kwa moja kwa moja kwa moja, na wakapiga kura 6. Kweli ama sio kweli? Si wengi wenu pia mlikuwa huko kila mtu kwa kituo chake. Kweli ama sio kweli? Na mlikuwa na maagency wenu huko kuangalia dunia inaenda namna gani. Kuna pahali ambapo mliona Wakenya wakipigana? Kuna pahali ambapo mliona Wakenya wakifurugana? In peace, lining kupiga kura. Watu wanne ati ndio watakuja waseme kulikuwa technicality, ati wananchi milioni 15 hawatarudia kura 6, watarudia kura 1. Sasa wewe jamani, hata ukiwa mjinga namna gani, jiulize, MCA amepigiwa kura, imekuwa transmitted. Mama County amepigiwa kura, imekuwa transmitted. Hamna mtu ameuliza swali. Mjumbe amepigiwa kura, imekuwa transmitted. Kuna mtu amesema wameapishwa wote. Senator amepigiwa kura, imekuwa transmitted. Kuna mtu amesema lolote? Governor amepigiwa kura, imekuwa transmitted. Lakini kura ya rais iko na shida. Ati imekuwa transmitted. Iko na shida, transmission iko na shida. Na huyo mtu mwenyewe ndio ametuma majaji kila kona 47 counties ati kushuhudia kuapishwa kwa magavana. Wacha nicheke kwa sababu nafikiri kwa sababu ya hizo nguo wanavaa wanaona Wakenya wengine ni wajinga. Explain to me. Explain to me. Jamani. Haki, wacha tuseme tu ni wapenda amani, kwa sababu kama sio wapenda amani wangeona cha mtema kuni. Can you You imagine? Can you imagine? Mwenyewe mimi nilikuwa kwa my sister hapa Bonet, nimeona amevaa gauni mzima hapo, alikuwa na tumbo imekuwa imefika hapa, eh? Akisimamia kusaini makaratasi ya Laboso. Lakini sasa and I have always said we have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. We shall respect, but we shall revisit this agenda. Oh yes, we shall. First and foremost, we shall address ourselves to the people of Kenya. Can you imagine? Even in America, which is supposedly the largest, the greatest democracy in the world. Wakati walishindana George Bush II na Al Gore, Supreme Court ya huko walienda wakasema, kwanza, kwanza, even before we discuss anything else, technicality hii, kwanza we are here to respect the will of the people. Wakaenda kuhesabu mpaka walikuwa wanatoa ile walikuwa makaratasi ile ati hii kura iko namna gani, ehe, to reject, to accept, to reject, because they knew as a Supreme Court they cannot overturn the will of the people. Lakini Maraga thinks he can overturn the will of the people. We shall show you in 60 days that the will of the people cannot be overturned by one or two individuals. Na tutakutana huko. Na wacha niseme na hasira kidogo, lakini kwa amani, kwa amani, kwa amani. Yeah? Tutarudi na tukishamaliza tutarevisit hii mambo yenu. Yeah. Na ndipo tunauliza kila saa, kila pahali tukienda. Oh, jaji amesema tunafanya kazi hii, unakuja una block, unaweka injunction. Kwani unafikiria wewe umechaguliwa na nani? No, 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 there's a problem and we must fix it. Going forward, we must fix it. We must fix that problem. We must fix that problem. Lazima turekebishe. Na ndipo tuwasema si tumekuheshimu wewe. Tumeagree. Umesema 60 days turudi kwa uchaguzi. Jubilee, we are ready. Na tunataka IEBC watangaze siku. Na sasa kwa sababu tunasikia wenzetu ndio wamerudi kesi tena, oh, sasa lazima tuwe na IEBC mpya. Let me tell you, let me tell you, we've been here before. They chased out the old IEBC. If they think we don't have that time, if you have accepted all the rest of the results, let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. You've done your ruling, we have respected it. Let IEBC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot. Si ni namna hiyo? We are not bothered with courts and court wamemaliza kazi yao. Wamesema turudie. Si namna hiyo? Na wamesema IEBC within 60 days. Bas. Twagojea debe. Na tunataka siku itangazwe haraka. Haraka. Yeah. Kama hawa watu wanataka UN, waende wafanye UN.
Well, those are live pictures from the house on the hill, that is State House.